Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhani, Ramadhani mwezi mwema. Mgeni twakupokea, ndiwe wetu mahabubu, twali tukikungojea kwa hamu toka Rajabu, sasa umetujilia, zitanawiri kulubu. Mgeni mwema karibu, nasi twakukongowea, mwezi kutuandamia, ni mpango we Wahabu, ndiye hukadiria, uzaliwe kwa hisabu. Ramadhani imeingia, Ramadhani imeingia, kufu
Ah, sema nini janja? Ah, yani hapa Waislamu wanazingua sana.
Kiaje sasa?
Yaani wananiambia mimi eti yani tufunge mwezi wa Ramadhani tena. Yaani shinde na njaa.
Ah, jao.
Niache kula mimi kisa kufunga lini ushasikia hiyo?
Na yeye yenyewe jao.
Ah, watu Waislamu wana mila za kijinga.
Leo shakaona kumbe.
Ah, na mila za kijinga, nazingua.
Tayari sasa.
Ah, ila iko hivi. Ah, yani hapa ningepata kitu cha Arusha, si unajua tena.
Eh.
Ah, kitu cha Arusha ndo kizuri.
Da, mimi mwenyewe nimechukua hapo mkakati hapa nimemalizia njiani.
Ah, ila sio mbaya, unajua tena. Mimi ninachofanya hapa inabidi niendee puli tatu.
Eh, unaipatia wapi hapo kidogo?
Ah, kwa mzee Baragomo hapo tunajua tena.
Eh.
Eh, taendea puli tatu.
Eh, hamna shida tutakutana basi.
Sema nini janja? Ila baridi. Unajua nini?
Hamna shida.
Ah, hawa kuna kitu nimesahau. Kitu nimesahau.
Ehe.
Juzi kati hapo Abdul Karim, si unamjua yule Abdul Karim?
Eh, namjua vizuri anakaa hapo mtaa wa kati hapo. Eh, hapo nje ya barabara hapa ya tano hapa.
Eh. Ya huyo jamaa kanifuma na mtoto wa kike hapo juzi kati.
Eh. Eh.
Umeona? Mshikaji alifuma na mtoto wa kike hapo mbele, umeona?
Eh, acha uongo.
Sasa yule mtu wa kike akatufuma naye pale, mimi ndio sielewi, unajua tena zile mambo. Sielewi tena, afu mzee ananifuma ati pale eti oh, sijui wewe ni mtoto wa fulani, una nani unafanya zini hapa sijui nini.
Ungenicheki.
Haja mimi ujue mimi sielewi, yani yule mzee kaniboa. Oh no. Oa jamaa si huyo hapo. Oi.
Ah, ndio huyo.
Mama.
Ndani mwe huzipokea tauba zote thawabu, kila mara twakosea, ni kwa iye
Ah.
Sielewi ujue hapo.
tusitubu.
Auelewi nini?
Toka ile siku ile mzee katufuma kule sijakutana na wewe, unajua tena.
Unajua kabisa.
Ramadhani, nataka nipange siku ya kuja, si unajua tena.
Wewe unakumbuka tu juzi juzi hapo tu Sheikh Abduli amekukamata.
Ah, mimi sielewi hapa, yani sielewi. Yani wewe nipange kama nije lini. Umeona?
Ah, uje lini?
Eh, sielewi hapa.
Kwani kwa kipengele hicho.
Ah, usinifanyie hivyo, si unajua tena.
Hapo utakuwa kipengele. Wewe masiku leo kuelewa kitu chochote kile.
Ah, yule shehe bana jao, yule shehe kanizingua mwenyewe kwa sielewi hata. Usinifanyie hivyo basi. Ila hebu njoo kwanza. Umeona? Mimi baadaye nikupangilie tukutane sehemu fulani, unajua tena.
Okay, sawa, ila usinicheleweshe.
Hamna, cheleweshi, yani chap chap tu. Unajua tena.
Ah, sawa, usinicheleweshe.
Poa, ndo hivyo.
Ah, bye mpenzi.
Poa.
Mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhan, mwezi mwema. Oh, kuzilaza zetu nia, tufungeni taratibu kabla ya kuingia fajiri isoraibu, pahala pena sheria ni hapa kwenye galbu. Mgeni mwema karibu, nasi twakukongowea. Qur'ani ni sheria ya Mola meiratibu katika Ramadhania.
Hivi Dajaki, unamfahamu?
Be.
Shehe Abdu.
Shabu. Ndio na.
Yule shehe bonge bonge hivi bonge fulani.
Ah, yule anakaa kule chini kule.
Ehe.
Namfahamu.
Sasa siku moja acha nikupe ubuyu, maana umenikaa hapa. Siku moja mimi napita pita zangu, nikapita pale nyumbani kwake. Nikakuta ndo anamaliza kufunga mlango, nikajifanya simuone, niko hapo mtoto nipo unyama. Hey, nikapita. Akaniita, ila ananiita nikajua hapa tayari nimenasa.
Hey.
Shoga yangu kilichonikuta.
Eh?
Ha, wewe mtoto wa Kiislamu, sijui umevaaje? Kwanza pale sikutaka hata kumjibu sana, nikamwambia tu, nikajishusha, nikamwambia naomba unisamee. Lakini mi hapa rohoni nilikuwa ni kuna kifundo kimefunga. Yaani kwanza namuonesha na yani nijitahidi kumuonesha makeke yangu yote. Lakini wapi ndugu yangu yule shehe yule ana msimamo hatari. Yaani nimejaribu kumuonesha kila kitu lakini wapi akakaza akakaza. Shoga yangu. Hey, lakini yule shehe yule ipo tu siku yake ataingiaga kwenye 18 zangu, lazima nitamlamba.
Dada 18 aje shoga yangu.
Eh?
Au hakutaki.
Mimi nishakwambia hivi, sijawahi kukataliwa na mwanaume yeyote. Mimi ndiyo Baby Joy, jitu la mchumba, miaka 9 mwili nyumba. Atanikubali tu. Hey, yaani nakwambia ataingia, yaani ipo siku tu ataingia. Na mgulia dashi. Shogangu vipi wewe lakini yule shemeji yetu mnaendeleaje?
Ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila yule shemeji yako shoga yangu. Yule ni danga.
Kudangake nini? Hakudangii mwenyewe au?
Adanga mimi wapi shoga yangu? Yaani akinipa hela matumizi labda akinipa buku.
Wewe jali hapa usija, yani wewe tu akienda kwa mwanamke mwingine wala tu usiwaze, wewe jali hapa.
Mpaka wiki
Yaani unachokijali ni imani. Wewe akikupa nyosha mkono, mpe chake aondoke, na wewe akupe chako uondoke. Sasa nini? Mimi haya maswala sasa hivi ndio sitaki hayo maswala yani ya kijinga kijinga. Sitaki.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu. Kwa Mkristo wa haramu.
Ni heri. Mbona muda wa kusali saa hizi na hapo mmesimama hapa njiani?
Baba wewe nenda tu, unaweza ukaenda njia ndio hii. Unaweza ukapitisha hizo fito zako ukaenda kuzipeleka kwa msikitini.
Wewe si mtoto wa shehe lakini.
Hivi njia si unaiona inakuelekea lakini?
Shida sio kuiona. Sawa.
Shida ni?
Huu ni mwezi wa Ramadhani wa kufunga, lakini huu ni mwezi ambao tunapata kwa mwaka mara moja.
Alafu mimi nakushangaa manyanya. We ni mkaka tu mzuri nini? Hasa hizo habari za kwenda sijui kusema ukasali, utasali ukizeheka ndugu yangu.
Aya, wewe kama ni mtoto wa shehe, huyu naye unamshauri nini?
Nitamshauri nini ushoga yangu, rafiki yangu? Yaani tena kitambo udugu wangu nitamshauri nini mimi? Kama yeye atafuata mambo yangu atafuata tu, lakini sisi tunachojadili hapa ni pesa. Kusali, utaenda kusali bila hela?
Jamani, pesa zipo, sawa, pesa zipo, ila mkumbuke kwamba na Mungu yupo.
Ndugu yangu. Hizo pesa tunazitafutia msikitini au?
Unasikia, wewe mnatoka kusali, sawa, hapo mnafuata mambo yenu, sawa.
Mimi
Na ukikalia yupo, atawalani.
Wewe utaingia peponi kweli wewe? Mlango wa pepo utauona?
mwenyewe ndo nashangaa hapa anavyotuambia sijui Mungu atatulani, atatulani. Wewe mwenyewe sidhani kama mlango wa pepo utauona shehe.
Hey. Sehemu mwenyewe anasema anatushauri.
Emu Mungu, kumbuka hawa watu kabisa, watoe hii sehemu walipo, waweke sehemu nzuri.
Atutoe hapa tupeleke wapi? Sisi wenyewe hapa tunaweza tukajitoa na tukajipeleka tulikotoka.
Jamani, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, sawa?
Kitu gani?
Wote twende msikitini. Hapo mkishatoka ndio mtafuata mambo yenu kabisa mnayojua nyinyi, sawa?
Kwenda zako wewe usije ukatuharibia siku. Vipi huyu unamuelewa?
Kwani Baby Joy, mimi nataka niulize. Huyu kasema sijui nenda zenu. Kwani yeye ndo ametuleta hapa?
Mimi nashangaa katukuta hapa, naomba upitishe hizo fito zako na sisi utuache hapa hapa. Hivi unamuelewa huyu kweli?
Mashehe wengine ndio wale madanga, malaa, mashehe wa hivi.
Au unatutaka au umekipenda ulichokiona?
Hebu sikilizeni.
Shehe, funguka basi shehe.
Tafuta kwa Mungu umechoka shehe wewe.
Mimi nimewapa ujumbe kama huu, sawa, ili wafundishe, sawa. Kama imeshindikana basi Mungu yupo, inshallah. Mimi ngoja nifanyeje nifike hapo.
Aya sawa, tumekuelewa.
Ah, shehe kafundisha familia yako ndugu yangu.
Kwenda zako wewe.
Nenda zako wewe, una kitu gani wewe?
Ai, mwachana naye huyo bwana. Asijataka tuharibia siku. Dajati kwa hiyo.
Ah, kwanza shatuharibia siku hiyo Baby Joy bana.
Sisi tuondoke zetu bwana.
Ramadan, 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 Ramadhani mwezi mwema. Ramadan, Ramadan, Ramadhani mwezi mwema, mgeni twakupokea, ndiwe wetu mahabubu, twali tukikungojea kwa hamu toka Rajabu, sasa umetujilia, zitanawiri kulubu. Mgeni mwema karibu, nasi twakukongowea, mwezi kutuandamia, ni mpango we Wahabu, ndiye hukadiria, uzaliwe kwa hisabu. Ramadhani imeingia, kufunga kwetu wajibu. Mgeni
Si ni wazima, umefika hapo umekaa kimya, mnyonge, hata sikuelewi.
Nimefika hapa ndugu yangu, nipata taarifa kwamba Mabu mwanae anaumwa, ndio sasa ngoja nifunge safari nije nimwangalie mwanae anaendeleaje.
Ye mwenzangu alipata afadhali, sasa hivi anacheza na watoto wenzie.
Hebu niambie ndugu yangu ilikuwaje?
Yaani Bumi mwenyewe alinishtua akili, yani kwanza hata siamini leo kacheza.
Yaani nilisikia basi nikashtuka, nikasema mtoto afanyaje? Kitu gani kilimkumba?
Kaniambia kaamka asubuhi kaniambia, "Oh, mama mimi naumwa," nikajua utani wa watoto. Naumwa naumwa, mwisho siku akalala. Nikasema ngoja basi nimwendelezee dawa, kumwendelezea dawa utesi ndo nimemroga mwenzie.
Lakini alomsaidia nani?
Shehe yule mtoto wa mzee nani pale, sijui anaitwa mzee nani.
Ah, yule she mnene yule.
Aha, kumbe unampata.
Nampata namuonaga onaga mitaani.
Ila mimi nashangaa, kwani yule shana matatizo gani?
Hana matatizo yoyote, yupo kawaida tu.
Hapana, mimi sijasikia kama ana mchumba, labda kaenda kutongoza, sijasikia kwa kweli.
Labda na bado anasubiri subiri kwanza, si unajua tena.
Kwani wewe Joha umesubiria nini?
Mimi bado sana kuolewa ndugu yangu.
Chelewa chelewa utakuta mali si wako.
Ah, hamna mtu akunioa, hamna mtu wa wapi.
Vipi funga yenu?
Ah, funga yetu inaendelea vizuri tu. Si unajua leo tuna chungu cha sita.
Vizuri ndugu yangu, wewe leo umenikumbuka maajabu.
Ah, sio maajabu, ni kawaida. Siku zikipita unakuta unakumbuka rafiki yako, ndugu yako, kwa unasema ah, ngoja nikamwone rafiki yangu anaendeleaje.
Joha, siku zote hizo mpaka nikajiuliza, Joha kasafiri, maana saizi watoto wa kike mkisikia mikoani ndo akili inayuka.
Mi nipo mbona kila siku nipo mimi. Sema tu muda wa kwenda. Si unajua huu nani masika hii. Unakuta
Ni kweli umebadilika.
nimekuwaje ndugu yangu?
Umekuwa mrembo.
Kwa urembo gani leo nao?
Na ratiba nije kwa dada nimshawishi uolewe na shehe. Maana mnaendana.
Namuweza mimi naweza masharti ya shehe ndugu yangu.
Kwa nini usiweze?
Sidhani kama nitaweza.
Nilisikia tetesi. Oh, mtoto wa mama nani huko. Wale madada wanakaa kule chini bondeni. Wana sifa mbaya mbaya, walimchamba mkaka mmoja hivi Muislamu kapita pale kawasalimia vizuri. Nilimkuta bibi fulani ndo anazungumzia.
Ah, yule dada anajiita Baby Joy yule.
Yes, ulikuwepo.
Yaani wewe ni hatari ndugu yangu, asikule kwenye anga zako.
Anajisikia sijui shida nini. Uislamu hauko hivyo, hapo mtoto la shehe hatari.
Ah, ni kawaida, ni mambo ya dunia hayo, kila mmoja mambo yake.
Hapana, mimi hata sikupenda. Ila nina mpango nifunge safari na yeye akiwepo, nimkalishe chini kwa mbele ya baba yake.
Sawa, wewe utaenda kumwangalia, ujaribu kumshauri shauri pale, labda atakuelewa. Si unajua tena dunia hii.
Ni kweli ndugu yangu, karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Haya bwana, ndugu yangu, muda unaenda huu.
Haya sawa.
Sawa bwana, mimi ngoja niende.
Haya sawa, msalimie na bibi huko.
Haya. Bu, kwaheri.
Haya sawa.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhani, Ramadhan.
Funga mimi naweza wapi? Siwezi kufunga kabisa. Niache kula kisa kuna nini? Mashe. Mama, nakula. Wala jua yenyewe mimi kufunga siwezi.
Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhani, Ramadhan.
Mungu wangu jamani.
Wewe unaniuma sana Mungu.
Wewe ulikuwa unaumwa?
Mimi kwa si Mungu unaniuma.
Mungu wangu. Wewe
Wapo na kwa majirani ulikuwa unaumwa.
Mguu unaniuma jamani, majirani. Mama ala mama.
Ulikuwa siku unaumwa.
Amna nime siwezi, mguu unaniuma.
Jikaze twende. Jikaze basi twende kwa shehe shoga yangu.
Mguu unaniuma.
Jamani.
Jamani nahitaji msaada mguu.
Twende sasa tukapate msaada kule mbele.
Jamani siwezi, naombeni msaada mnisaidie jamani mguu.
Jitahidi.
Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema. Ramadhan, Ramadhani, Ramadhani mwezi mwema. Mgeni twakupokea, ndiwe wetu mahabubu, twali tukikungojea kwa hamu toka Rajabu, sasa umetujilia, zitanawiri kulubu. Mgeni mwema karibu, nasi twakukongowea.
Humu. Huu ni udhalilishaji. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu mnajifungia, mnafanya mambo ya ajabu eti. Naombeni mfungue. Fungueni huko ndani. Fungueni huko ndani. Wewe, naombeni mfungue mtoke humo. Unasikia? Eh?
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema.